Kuishukuru serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa miradi inayoendelea kutekelezwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia katika wilaya yetu ya Chato kwa baadhi ya miradi inayotekelezwa hususan katika swala zima la elimu. Umeweza kutembelea miradi, umeweza kuona. Lakini sambamba na hivyo, katika wilaya yetu ya Chato mwanafunzi bora kitaifa ambaye ni mshindi wa pili ametoka katika mkoa wa Geita, wilaya ya Chato, ni shule inaitwa Paradise.
Nimeweza kutembelea jengo la udhibiti ubora wa shule na mradi wa shule ya sekondari Jikomboe, shule ya msingi Chato pamoja na Bwina Sekondari. Na kwa ujumla niseme kwamba nimefurahi sana kuona kazi nzuri ambayo inafanywa na halmashauri ya wilaya ya Chato, na kwa kweli imenipa faraja kwa sababu wiki iliyopita nilikuwa na ziara kama hii katika halmashauri za wilaya ya Buhigwe, Kasulu mji na halmashauri ya wilaya ya Kasulu, na nadhani Watanzania wameshuhudia na leo pia watashuhudia tofauti kati ya usimamizi. Fedha ni hiyo hiyo, lakini halmashauri nyingine zinafanya vizuri na halmashauri nyingine hazifanyi vizuri. Yaani hapa kwenu katika vituo vyote sina maneno zaidi ya kuwapongeza kwa sababu kazi imeenda kwa ubora kwa kweli unaotakiwa. Ukiangalia bwalo pale katika shule ya sekondari ya Jikomboe, ukiangalia ukuta unaojengwa, ukiangalia madarasa katika sehemu zote ambazo tumepitia ni ya kiwango cha hali ya juu, yamepanda vizuri na hata wanafunzi wakisoma watakaa vizuri. Kwa hiyo nianze kumpongeza injinia, yuko wapi? Maana huwa tunakuwa mara nyingi tunawaita tu wanapokuwa. Kazi yako ni nzuri, endelea kusimamia vizuri. Lakini pia nipongeze uongozi wa halmashauri, maana uongozi usingekuwa imara mambo yasingekwenda vizuri. Nikupongeze mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, chini ya uongozi wa kwako wao wanaongoza na wewe mheshimiwa mkuu wa wilaya. Na nitawaambia wengine waje hapa Chato kujifunza, kwa sababu hela ni hiyo hiyo. Wanakuwa wanasema wengine wanatuachia majengo yako katikati, wanakuambia fedha hazitoshi. Sasa nyie mmeweza kufanya na mnakuwa mnaweka na vitu vya ziada. Kwa mfano, kuna baadhi ya shule nimeona kwamba mlipewa hela za ofisi za madarasa, lakini mmeweza kuweka katikati ofisi za walimu na kwa kiwango hicho hicho. Lakini hata ubora wa madarasa, ile lenta inayowekwa ni ya kiwango cha juu. Kwa hiyo nimefarijika kwa sababu kwa kweli wiki iliyopita yani nilikuwa nimesononeka sana, mpaka mimi mwenyewe nikawa nasema kwamba hivi ni mimi ndio nimekasirika namna ile, lakini ni kwa sababu ya hali ambayo nimeiona. Kwa hiyo naomba muendelee katika hatua iliyobaki. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba uhakikishe kwamba mnasimamia vizuri kama ambavyo mmeanza na hata majengo mengine yamekamilika kwa ubora. Kwa hiyo naomba hii sifa nzuri isije ikachafuka katika hatua yoyote. Hata nikirudi tena tukute vitu vizuri, milango inayoeleweka, nimekuta shule inakuwa na makomeo. Yaani shule sio korokoroni, tunakuwa tunataka vitasa. Sasa vitu vinavyofanyika sehemu nyingine vimefanya nijisikie vizuri kwamba angalau nimebalance. Maana kule walinikatisha tamaa, lakini mnanionyesha kwamba hapana, bado kuna Watanzania wazalendo ambao wanaijali nchi yao. Na hii tunayoifanya ya uwekezaji wa miundombinu ni kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Ukiangalia katika sekta ya elimu, wakati anahutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 22 Novemba 2015, hakuzungumza maneno mengi kwenye sekta ya elimu. Alisema tu kwamba serikali yake itahakikisha kwamba inaboresha elimu na kuhakikisha kwamba watoto wa Kitanzania wanasoma katika mazingira mazuri. Kwa hiyo akaanza na kutoa elimu bila malipo, lakini amehakikisha kwamba tunaendelea kuboresha miundombinu. Hii kazi inayofanyika inafanyika kote nchi nzima na si tu katika elimu msingi na sekondari, inafanyika kwenye vyuo vya walimu, inafanyika katika vyuo vikuu. Kwa hiyo Watanzania tunatakiwa kuungana. Hii dhamira njema ambayo Mheshimiwa Rais ni commitment yake aliyotoa wakati anaingia madarakani, tuhakikishe kweli tunaweka miundombinu ambayo hata kesho na kesho kutwa tutaiona. Sasa hivi serikali ya awamu ya tano inakarabati shule kongwe. Tusingeita neno shule kongwe kama unajenga majengo siku mbili madarasa yote yamepasuka, yamekuwa na nyufa, zisingeitwa kongwe kwa sababu yani niseme madarasa mengine yanakuwa kama ni disposable plates, yani unatumia unatupa, kwamba mtu asome siku mbili afu linakuwa halifai. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wakurugenzi wote halmashauri zote nchini kuhakikisha kwamba wanapopewa fedha kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya shule, mtu hata akienda hawezi akaone Mfano kama ile shule ya sekondari ya Kasangezi ambayo nilikuwa naitembelea imepata milioni 600 na kitu, lakini ukienda yani hata milioni 200 unazitafuta huoni. Lakini Chato mmefanya vizuri kwa kweli, mimi nawapongeza sana sana sana. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba sisi kwanza kama wizara, kama nilivyosema, tutaendelea kusimamia mtu ambaye anataka kukwamisha juhudi na kufanya serikali ishinde kutekeleza malengo ambayo imeweka kwa wananchi. Hatutakuwa na mswali mtume au tutaendelea kupambana nao, lakini wale ambao wanafanya vizuri basi tuendelee kuwatakia kila laheri katika kazi zao na kuhakikisha kwamba hata mnapokutana kwenye vikao vyao mwe mnaambizana na unaweza ukawakaribisha tena, ni majirani. Na nimesikitika kwamba ndio mkoa ambao mimi natoka, lakini kwa kweli wameniangusha, vitu ni vya hovyo sana ambavyo vimefanyika, lakini nyinyi vitu vyenu safi kabisa, nawapongeza. Basi.
Awamu ya tano, hapa kazi tu. Viongozi wote hapa kazi tu, na tuchape kazi hapa kazi tu. Wananchi wote hapa kazi tu, tuiunge mkono hapa kazi tu, serikali yetu hapa